Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika chaneli hii yangu ambayo mi huzungumza kuhusu kuchapana kuni, mambo na mapenzi, mambo vile unaweza dumisha ndoa yako ama kudumisha relationship yako, nitakusihi tafadhali uweze kusubscribe na uweze kufinya hiyo notification bell ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Na nitakuomba zaidi kuwa wakati unatazama video yangu ukiona kuna matangazo ama kwa kizungu adverts, tafadhali usiskip, wacha hiyo advert iishe alafu uendelee kutazama video, kwa sababu hiyo ni njia moja ya wewe kuweza kunilipa ama kwa kuweza kunichangia ili niweze kupata lishe. Na jambo lingine, kuna mahali huwa kuna kopa maandikwa thanks. Ukiangalia pale kwa kushare, kulike, ukisonga mbele utaona kuna mahali pameandikwa thanks. Ukitap on it utaona inakuuliza unataka kunisupport na how much. Nitakuomba tafadhali ile yoyote utahisi kuwa unaweza nipa support nayo, tafadhali nipe support, kwa sababu hii channel mazee imetoka mbali na ni wewe ndio umesababisha ikafika mahali hapa ilipo. Nitakuomba tuzidi kusapotiana, tuzidi kuweza kupatiana support. My brother, wewe unapenda kuma aina gani? Unajua kila mwanaume ako na testi yake. Kuna wale wanaume wanapenda matako makubwa, kuna wale wanaume wanapenda matako madogo. Kila mtu ako na testi yake. Unapenda demu aina gani? Kila mtu bado ako na testi yake, lakini leo nataka kukuelezea aina za mademu watamu, aina ya wanawake watamu ambao ninakuhakikishia ukipata mmoja wao, hapo ninakwambia utasikia raha, utakuwa unaingia hivi unapata kuma iko tight, yani kila kitu ni kitamu kwake. Ukiingiza mboro, yani ushaingia ndani ya mwanamke hivi huko ndani ukasugua hivi, yani vile unasukuma hivi unasikia yani ile mboro ile utamu unahisi kule ndani, yani vile ile kuma ni tamu nakwambia. Alafu pia mwanamke mwenyewe anahisi tu utamu. Inakuwa iko raha iliyoje bana. Asikudanganye mtu bana, kuchapana kuni ni kutamu. Hey, hebu funga macho ujaribu kuimagine umepata mwanamke ambaye kuma yake ni tamu, kuma yake ni tight. Unaingiza hivi ile kichwa, yani vile unasikia kule ndani vile inagusa ile kona kila mahali. Alafu mwanamke naye amekaza kuma. Ai, kitu inakuwa iko tamu bwana. Ai, nakwambia hii maneno ni tamu bwana. Asikudanganye mtu ati kutombana ni kubaya wewe. Aina ya wanawake watamu. Mwanamke wa kwanza ni yule ambaye ako na matiti sharp. Hey, maze, sijui kama ushawahi ona dem, yani amevaa top alafu amemwagilia maji kwa kifua. Da, wewe uona nini? Mazee, zile matiti zinakuwa zimesimama ziko sharp. Ukiangalia hivi, unatamani ungekuwa ndani ya huyo dem mazee. Hizo matiti zinakudrive crazy, zinakufanya unachizi. Hey. Alafu huyo mwanamke ni mwanamke ambaye anapenda kutombwa. Ni mwanamke ambaye akitombwa anasikia raha. Ni mwanamke ambaye ukitomba unasikia utamu. Ni mwanamke ambaye anajua game. Mazee, zile nyonyo ukizishika hivi uzisaka, inakuwa iko tamu bwana. Haleluya. Wale mademu ambao muko na matiti sharp ambazo zimesimama saa 6 kamili. Muko poa, muko poa. Wanajua kupeana game. We ni watamu sana. Kwanza akiwa amelala akiangalia juu, alafu umekuja juu yake. Dada, wewe, ulale juu yake. Ya, uwekelee mdomo kwa zile nyonyo. Ama mkuwe mmeenda kuoga pamoja, alafu anakugusa hivi na kifua. Ha! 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 Tuendelee maze, tuendelee.
Ni mwanamke namba 2, mwanamke ambaye ako na figa namba 8. Wow! Alafu ako na matako. Huyo dem akikupigia bend over, akikupigia bend over ama mbuzi kagoma kuenda, my brother, unakojoa mpaka bone marrow. Ai! Unakojoa yote na unakojoa kwa raha, ukitoa kelele yani mpaka unasikia machozi ni kama inatoka, kwa sababu ile utamu, ile utamu ambayo unahisi inakuwa iko on another level. Mazee, alafu uko umemweka pale kwa mtoto wa kiti, amekupigia bend over, alafu amekunja, ameweka amepiga, ayayayaya, wewe ni ile tu unagusa matako unaingiza kitu ndani we, alafu anakuja na bana, kitu inakuwa iko tu tamu bana. Kitu ni tamu bwana. Asikudanganye mtu. Tuingie kwa ingine bana. Madem ambao wanapenda kuongea, madem wenye panganga mingi, madem ambao wanapenda kuzungumza pempe pepe pepe, yani ni madem machiriku. Sijui kama unajua machiriku au madem ni watamu bwana, ni wanoma kwa bed. Au madem ni wale more fire, ni wale more fire. Mazee, ukipata demu kama we, anaweza kuwa ni mtalkative, anaweza kuwa anakuchomea, anaweza kuwa anapeleka watu mbio kwa mtaa hapo hivyo, lakini ikikuja ni kwa bed, mazee, huyo demu ni mtamu bwana, anajua karibu styles zote. Huyu demu akikukalia ku right, alafu akwako na matako yenye unashika hivi unasikia Inakuwa iko tu tamu tu sana mazee. Huyu dem ni mtamu. Dem ambaye ana pepere mingi, yani dem ni chiriku, kuzungumza mingi. Huyo dem ako top. Huyo dem ako top. Tuingie kwa mwingine. Dem mwenye starehe mingi. Ushaikutana na ule dem mwenye hana haraka, yani starehe zake ni zile tu za aste aste, pole pole, hana mbio. Hata walking style ni yule dem anatembea ako na confidence, eh? Hata akikuangalia hivi, unashtuka. Huyo dem ni mtamu. Huyo dem ni mtamu, ako sure kitu ambacho anachotaka, ako sure kitu ambacho anachofanya. Akikufungulia hivi mguu, bro, be sure of having good time. Na wewe usimuangushe bana, amekuaminia. Piga yeye kuni mpaka aseme inatoa moshi. Piga yeye kuni mpaka aseme imekuwa moto. Piga yeye kuni mpaka akojoe. Huyo mwanamke ni mtamu. Oh, ni mtamu tu sana. Cheki mazee, mademu. Mademu wako huku nje watamu bana. Mademu huku nje wako watamu. Wacha tumalizia na huyu demu safi. Mademu wasafi. Hao mademu ni watamu. Mademu ambao ni wasafi. Yaani ni msafi, unaweza ukamlamba kuma, unaweza ukanyonya zile matiti. Yaani unaweza mpitisha ulimi karibu kila mahali. Anajiamini, anakuzungushia kiuno pale, anakunengulia na kutandika kuni. Huyu demu anakukalia na kuride. Huyu demu ni tamu. Ni mtamu. I'm telling you mazee. Hebu ngoja kidogo. Cheki, my brother. Nenda kajaribu hiyo. Enda tafuta wanawake bana. Na wewe kama ni my sister uko hapo, wewe ndio huyo dem ambaye nazungumzia. Shikamoo. Huyo dem ni mtamu bwana. Marahaba. Alafu upate huyo dem ako na hizo vitu zote nimeongelea. Hizo characteristics zote ambazo nimeongelelea yuko nazo. Kwisha, you are done. We kwisha, umemalizwa. Huyo dem ni mtamu bwana. Na upate dem ambaye anakuheshimu, anakupa respect, anakupenda vile ulivyo. Bro, Hapana, wacha hiyo kitu. Hiyo kitu ni tamu, yaani ni tamu from inside to the outside, from outside to the inside. Unataka nini? Unataka nini? Cheki, don't forget to subscribe na kufinya hiyo notification bell, na video kama iko tamu una share bana.